Mpango uko vizuri, hata wangefunga 10 mzigo upo wa kutosha. Lakini kusema kweli tunataka kuwapongeza sana Yanga. Wamepata ushindi mnono, ushindi mzito. Tafsiri ya ushindi mnono ndio hii. Magoli 6 ukijumlisha na ile ya kwanza 10. Magoli 10, wanakwenda kwenye hatua ya pili kibabe. Sio kinyonge. Kwa hiyo tunawapongeza sana Yanga, Mheshimiwa Rais amefurahi sana na ametimiza ahadi yake. Tuliwapatia milioni 20 ya magoli 4 ya mechi yao ya kwanza hapa hapa na leo tumewapatia shilingi milioni 30 ya magoli yao 6. Tunawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Bahati mbaya naambiwa Azamu wametoka, lakini tunaamini watajipanga wakati mwingine, na Yanga tunawatakia kila la heri wafanye vizuri kwenye mechi yao inayofuata. Nadhani wanacheza Ethiopia, alafu watakuja kucheza hapa. Nimemsikia rais wa Yanga anasema watacheza Zanzibar. Tunawatakia kila la heri kwa sababu pia na sisi uwanja wetu wa Benjamin Mkapa uko kwenye matengenezo makubwa. Najua wengi wanaweza wakawa wanauliza jambo hilo. Uko kwenye matengenezo makubwa, na katika hatua ambayo upo sasa, kusema kweli haiwezekani kufanya mchezo wowote, kwa sababu ndio wanashughulika hasa na lile eneo la kuchezea na eneo la kuzunguka eneo la kuchezea. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu uwanja kutumika. Lakini kikubwa tumefurahi sana, tumepata ushindi, Yanga inasonga mbele, kila la heri kwenye hatua inayofuata.
Coastal kesho.
Coastal Union nao yetu tunawatakia kila la heri. Tunajua wana mchezo muhimu sana kesho, kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza. Tunatakia kila la heri nao wafanye vizuri kwenye mchezo wa kesho. Wanaweza kufunga zaidi hata ya yale ambayo waliyapoteza kule kwao.
Ni sahihi kusema kwamba hii leo umefurahishwa zaidi na performance ya Yanga kulikoni hata mchezo uliotamatika ule wa 4-0?
Mimi naona nimefurahi zote kwa sababu hata magoli 4-0 na yenyewe ni mengi. Wote wanaojua mpira wanajua kumfunga mtu ambaye ni bingwa kwenye nchi yake magoli 4 sio kitu kidogo. Kwa hiyo wamecheza vizuri, siku ile walicheza vizuri, leo wamecheza vizuri. Kikubwa walichokionyesha leo, wametumia vizuri nafasi walizotengeneza. Siku ile walipoteza nafasi nyingi sana. Mlimsikia mpaka rais wa Yanga Engineer Hersi alikuwa analalamika kwamba wamepoteza nafasi nyingi, lakini leo hii nafasi kusema kweli kwa sehemu kubwa wamezitumia. Kama hawakuzitumia basi hazizidi 2, lakini zingine zote wamezitumia. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga. Timu inacheza kwa spirit kubwa sana na ndio tunachokihitaji, na nimefurahishwa sana nilipokuwa naona Yanga wanakwenda goli la pili, la tatu, wao ndio wa kwanza kwenda kuokota mpira kurudisha katikati, wanataka goli jingine. Tafsiri yake ni moja tu, walikuwa wanataka kukusanya mzigo wa kutosha wa goli la mama. Goli la mama lina matokeo, linatia moyo wachezaji, linahamasisha ushindi, linaipandisha nchi yetu. Kwa hiyo jamani, wale waliokuwa wanaleta maneno ndio muone nguvu yake, mmeiona leo. Yanga wamefika goli la 5, ni kama vile wamefungwa, wanataka zaidi. Sasa wakiendelea kufanya hivyo, mimi nauona kabisa ubingwa kwa Yanga unakuja safari hii kwenye klabu bingwa.
Mmefanikiwa
Katibu yako ukiachana na Yanga, Simba, Coastal Union pamoja na Azam FC zilikuwa kwa Champions League. Kuna Simba Queens na wao wanacheza CECAFA ambayo ya kufuzu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Watu wengi sana hata waandishi wa habari tukipost kuhusiana na matokeo wanauliza vipi kuhusiana na goli la mama wa Simba Queens.
Ndio.
Hii unaweza kalizungumziaje?
Au kalitolea ufafanuzi.
Ni kweli tumeona. Kwanza niwapongeze sana Simba Queens. Wamecheza vizuri, mechi zao mbili za kwanza wameshinda. Nadhani mechi ya tatu wakatoka sare ya 2-2. Na wanacheza tena siku mbili tatu hizi.
Nusu finali.
Nusu finali. Tunawatakia kila la heri Simba Queens, na mimi naamini kwa ubora walionao wanaweza kuja na kitu kizuri nyumbani. Sasa niwaambie, cha kwanza Simba Queens hatutawaacha mikono mitupu. Cha pili, goli la mama kwa sasa hivi tumelipeleka kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwenye shirikisho Afrika. Na tukasema huku chini tumguse nani? Tukagusa ndondo. Sasa najua kumekuwa na maneno mengi sana. Mimi nawaombeni wa Tanzania, Mheshimiwa Rais habagui timu yoyote. Mheshimiwa Rais habagui michezo yoyote. Ameanza na yeye, hawezi kutoa motisha hii kwa michuano yote ya kimataifa, kwa timu zote za Tanzania ziko nyingi. Na hapa tunazungumza kwenye soka, lakini kuna wachezaji wanacheza ndondi, kuna wanariadha, kuna watu wametoka Olympic juzi, pamoja na kwamba hawakurudi na medali, lakini wameandika rekodi ambazo hatujawahi kuzifikia. Kuna wachezaji wanacheza judo, kuna watu wanaogelea, kuna michezo mingi na wanafanya, kuna gofu, kuna vitu vingi sana wanafanya kimataifa. Lakini Mheshimiwa Rais ameanza motisha kwenye klabu bingwa na shirikisho, na akagusa kidogo na kwenye ndondo. Lakini sio kwamba eti timu zingine hazijali, hapana, tunazijali. Na niwaambie leo Simba Queens tunawaandalia zawadi yao watakaporudi nyumbani kwa sababu wametuwakilisha vizuri. Kwa hiyo naamini hata zile comments mlizokuwa mnapata nazo shida zitakwisha kuanzia leo na kesi hakuna. Hatutawaacha mikono mitupu na tunawapongeza sana, tunataka wakafanye vizuri kwenye nusu finali.